Sasa haya, je, niendelee tena mbele katika mambo. Kwa hiyo kwa mujibu wa hizi nukta nilizozitaja hapa, mtu anayetaka kuijua historia vizuri na kuihakiki mambo kihistoria, katika mambo ambayo yanazalikana kwa maelezo yote niliyotaja hapa, ni lazima kwanza mtu ajifunge na matumizi ya dalili za kisheria, kadhalika kuyafunga na kuya tawthiki, yani kuyahakiki yale maalumati ya Kiislamu. Yani asithubutu mtu kutoa habari na taarifa ya kihistoria isipokuwa baada ya kupata uhakika na usahihi wa taarifa zilizoelezwa. Nataka kusema namna hiyo, yani yote haya inataka kumfunga mtu Muislamu asizungumzie jambo linalofungamana na historia ya Kiislamu isipokuwa baada ya kupata uhakika na uthibitisho juu ya kusihi kile alichokisoma. Lakini pia ili mambo yake yaende vizuri, wakati anaposoma historia ni lazima aegemee juu ya nususi za kisheria. Nikisema nususi za kisheria nakusudia alkitab was sunna. Yani awe na wakati anasoma historia ya Kiislamu hayo mambo yampitikie katika akili yake. Anaposoma historia ya mwanadamu hayo mambo yampitikie katika akili yake. Nitataja mfano kama mambo matatu. Aslul bashar. Wewe unaposoma historia ya mwanadamu na kutaka kujua asili ya mwanadamu, basi wewe usiwe kazi yako umezama tu katika zile yale maelezo ya kihistoria na maelezo ya science, maelezo kina Charles kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Kwani Qur'ani yakwambiaje wewe? Kwa lazima ili jambo liwe katika akili yako, ufahamu. Na hapo ndio utaona makosa ya kina Darwin kwamba hawa ni watu munharifun, wanataka kubadilisha Uislamu na fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu asili yake si nyani. Hizi ni fikra wanapewa Afrika, hata Ulaya washatoka siku nyingi huko, lakini sisi bado watoto wetu kwa maskuli wanalazimishwa kusoma waamini kwamba mwanadamu asili yake nyani. Akaanza kutambaa tambaa na mkia, mara kainuka kidogo, kijimkia chapungua mpaka aliposimama mkia ukakatika. Nyani wao wenye itikadi hizo, si sisi. Nahnu min Adam wa Adam min turab, khalaqa Allah ta'ala biyadihi. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam kwa mkono wake. Kwa hiyo hili jambo takiwa likupitikie wakati huu. Ni mfano wa kwanza. Jambo jingine, asili ya watu. Wewe soma kwenye Qur'ani, ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Msingi huu uwe katika moyo wako, ndio msingi wa Qur'an. Allah anawazungumzia watu, enyi watu, hakika sisi tumewaombeni nyinyi kutokana na mke na mume, au mume mmoja na mke mmoja, na tukawafanya nyinyi katika shuub, tukawaweka katika makabila. Lengo kubwa mjuane na mtambuane, litaarafu. Mgawanyiko wa mataifa yenu na makabila yenu na koo zenu hauna kima chochote mbele ya Allah kwamba huyu ni mbora juu ya huyu. Hakuna. La fadla liarabiyin ala ajamiyin. Huu ndio msingi ambao tumewekewa na kitabu na sunna. Hakuna ubora wa Mwarabu juu ya Mwajemi au asiyekuwa Mwarabu, wala hakuna ubora wa mtu mweupe juu ya mtu mweusi. Hakuna kitu kama hicho. Baina ya huyu ana nywele za singa na huyu ana nywele za kipilipili, hakuna ubora katika mambo hayo. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mtukufu zaidi mbele za Allah, Wenu mbele Allah ni yule mcha Mungu wenu. Basi huo ndio msingi wa Uislamu. Sasa katika historia ukisoma kuhusu masala ya Nuh alayhi salatu wassalam na watoto wake, baada ya gharika kuu, ukisoma maelezo baada ya gharika kuu ya wakati wa Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala tueleza kwamba waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukakifanya kizazi cha Nuhu ndicho kilichobakia. Kwa wale wote waliosalimika katika lile jahazi, walioingia katika jahazi wakasalimika, vizazi vyao viliisha, kizazi cha Nuhu kiliendelea. Qur'ani ndio inatuambia. Na katika uzao wa Nuhu alayhi salatu wassalam aliacha watoto watatu kama taarikhi inavyoeleza, ni Ham, Sam na Yafith. Ndio kuna Wahamit, Wasemit, na uzao wa Yafith. Na mataifa yanafahamika. Wasemit wanajulikana ni kizazi cha Mayahudi, Waarabu na mfano wa watu hao. Wengine waingiza Akrad, wengine waingiza Waajemi, yani Wafursi. Na uzao wa Ham ni mataifa karibu yote ya Waafrika na baadhi ya watu wa Sindi na Hindi, baadhi ya Hunud ni uzao wa Ham. Na uzao wa Yafith ni karibu wazungu wote, Magiriki hao na wazungu aina yote, pamoja na Matatar, yani wale Waturuki wa kale wakipatikana Machina ndani yake, wa Russia na jamii aina hiyo, na Yajuj wa Majuj. Huo ni uzao wa Yafith. Sasa suala limekuja, kama ikiwa sote tutoka kwa baba mmoja, mbona wengine weusi na wengine weupe, wengine weupe kama karatasi, na wengine wakiwa na vibatobato kama makenge, weupe lakini wanajaa na vibato vibato, hasa wale watu wa sehemu za baridi sana, weupe kabisa, na wengine weusi, na mwingine ni asmar, yani mtu bunni, mwingine ni aswad mirbad, mweusi kuliko shona jongoo jeusi lile kubwa hivi, mweusi mpaka anyiritika kwa weusi. Wako watu namna hiyo, wote wameumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wametoka wapi watu wa baba yao mmoja na mama yao mmoja? Baba wa kwanza ni Adam na baba wa pili Abul Bashar uthani ni Nuh alayhi salatu wassalam. Weusi wametoka wapi? Baadhi ya vitabu vya tarikhi vinasema ule weusi ni laana. Ni laana. Laana vipi? Wanasema yeye Nabii Nuh alayhi salatu wassalam siku moja alipokuwa na watoto wake alilewa, alikunywa mvinyo. Baada ya kulewa sasa akakaa uchi. Huyo ni mtume wa Allah anazungumzwa hivi. Ni katika ulul azmi minar rusul. Sasa Ham alipomwona babake yuko uchi akamcheka. Kwa akacheka, kinawaambia ndugu zake, umemwona mzee kule taabani, amechoka, kalewa na yuko uchi. Wale watoto wenzake wawili wakachukua jishuka kubwa wakaenda kinyume nyume, wakaenda wakamstiri mzee wao. Baada ma afaq, alipotopokwa na kuzinduka kutoka kwenye ulevi wake kupata taarifa ile, akatoa laana kwa mwanawe Ham ambaye ni baba yetu sisi watu weusi, kwamba wewe una laana wewe, na wewe watoto uzao wako utakuwa ni watumwa wa nduguzo. Ndio hii laana ya Waafrika sasa. Umeelewa? Kama kweli haiwezi kuwa kweli. Haiwezi kuwa kweli kwa sababu inapingana na Qur'an. Kiangalia mbona sasa kama Afrika namna ilivyokwenda, mambo yalivyokwenda na nini? Sasa wazungu washaandika na watu wengine wameandika kwenye vitabu vyao, ukisoma kumbe ndio maana sisi tuko hivi, kumbe mambo yalianzia huko.
Lakini ukiwa unakwenda katika msingi wa Qur'an, utaona wakhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Katika aya min ayati Allahi ta'ala, miongoni mwa alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na miongoni mwa shani yake ya kufahamisha kwamba yeye ndiye mpweke anayestahili kuabudiwa peke yake, ni kuwaumba watu wakawa wamekhtalifiana, wamepishana, wametofautiana kwenye ndimi zao, lugha zao na rangi zao. Allah akaumba watu tofauti. Alimamu Ibn Khaldun katika tarikhi yake akalitetea hili, akalieleza kwa mapana kabisa, akakosoa fikra zilizoletwa hizo za kwamba asili ni laana. Kwanza habari haikuthibiti, haina ukweli katika hilo. Sasa ukishasoma kwamba huyu ni mtume wa Allah, vipi atalewa chakari mpaka akeuchi? Unaona, unaposoma ile nafasi ya mitume ilivyo na Qur'ani inavyoelezea, utaona kwamba kwanza huo ni uongo. Kwa hiyo asili ya habari yenyewe tu kwanza ni uongo. Umejuaje ni uongo? Kwa sababu wewe wakati ukisoma historia tayari una msingi ulioegemea, una mahali ulipokuwa umeshikilia, una mashiko juu ya isma ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya husnul khuluqi zao, tabia njema. Lakini pia una msingi wa kufahamu shani ya Allah katika huu ulimwengu. Akawagawa watu katika mataifa, katika makabila, na akawagawa watu katika matabaka, akaweka katika ngazi tofauti, akawagawa watu katika vipawa, akampa huyu hiki na yule akampa kile, na akawagawa watu kwa mujibu wa nyakati zao na mazingira yao. Utaliona hilo. Kwa nini? Kwa sababu tayari una msingi ulioegemea. Kama huna msingi utakwenda na fikra hizo. Kwa hiyo hili ni moja katika mambo muhimu ya wewe kulifahamu. Kwa hiyo ukiwa na itimadi ala nusus wal haqaiq al ilmiya, utaweza kuepukana na adh-dhunun wal awham, dhana, mambo ya kubunibuni, inasemekana. Historia ya Kiislamu haina mambo eti inasemekana miaka milioni 10, sio inasemekana miaka milioni 10 iliyopita. Hakuna vitu hivyo katika Uislamu, mambo ya kujenga kwenye dhana. Huyo ndio msomaji wa tarikhi ya Kiislamu, muthaqaf katika dini, alikuwa na ilmu, anakwenda na misingi hiyo, hawezi kupotoka. Tumeelewana eh? Na jambo baya zaidi, habari hizi za laana ya watu weusi zimetajwa katika Biblia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Manasara na Wakristo wanaziamini hizo habari. Haya, zielezeni sasa, waambieni watu kwamba sisi tuna laana, kizazi cha laana, sababu Biblia yasema, yako katika Biblia, ambapo Uislamu wasema hapana, hii ikhtilafu al-alwan wal alsina, hii kutofautiana ndimi na lugha, yani lugha na rangi, hii ni katika shani ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Khaldun katika aliyofafanua akasema mazingira pia yanaathiri katika kubadilisha rangi za watu na aina ya vyakula wanavyokula. Anayeishi kwenye baridi sana, kwenye barafu, ni lazima atakuwa mweupe sana, na hii ni inakwenda kwa vizazi, na vizazi vinavyozingatiwa ni zaidi ya vinne. Mabadiliko yanaweza kupatikana hapa. Kwa mfano, kama ulikuja hapa Afrika wewe, babu yako huyo wanne huyo labda alitoka Ulaya au alitoka Arabuni, na pua yake ya kunyoka na nywele zake za singa na rangi yake sawa. Babu yake huyo watano, huyo wanne kazaliwa hapa. Alafu akaja babu yako alizaliwa na babu huyo wanne kazaliwa hapa katika mazingira haya, na vyakula vyake ndio hivi, ni miogo, miogo ya nazi, miogo ya kuchoma, Matembere, unaelewa? Mara kula mafenesi, mara kula hiki, akazaliwa mwingine, akazaliwa ni mwingine. Utaona wazi wazi kwamba ile asili imepotea, amechukua, kuna kopi nyingine imekuja tofauti, sio ile, kuna kopi nyingine imekuja, mazingira yamembadilisha. Hili jambo lipo katika mambo ya kiutaalamu. Kwa vizazi vinavyokwenda vinavyorefuka, watu wanabadilika, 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 wanabadilika. Kwa ile sote katika asili moja tumetokea, lakini mazingira na vyakula na hali ya hewa vina mchango mkubwa katika kubadilisha watu, bali hata katika kubadilisha maarifa na akili za watu, akili kukua na akili kudumaa. Mtoto akikulia kwenye mazingira akili yake itadumaa, akikulia katika mazingira akili yake itakuwa makini. Kwa hiyo takiwa ile pia ulifahamu katika kuwakuza watoto wako na mambo yako, mazingira yapi ambayo yatawafanya watoto wachangamke kiakili. Nukta nyingine muhimu katika jambo hili, nilikuwa nataka nitaje nukta tatu, lakini paadhiniwe kwanza, alafu tuangalie mambo yatakavyokuwa. Kama mnakumbuka, nukta ya kwanza ni kuhusiana na asili ya mwanadamu. Wanasema asili ya mwanadamu ni nyani. Basi tumesema ukirudi katika huu ni mfano nimeutaja katika hii nukta ambayo tumeeleza al-i'timad ala an-nusus ash-shar'iyya wal haqa'iq al-ilmiyya wa tajannub adh-dhunun wal awham. Kataja mfano wa kwanza ni masala ya asili ya kuumbwa mwanadamu, si nyani. Na jambo la pili ni asili ya watu, kwa nini watu weusi na wengine weupe na wengine wekundu? Ikawa huyu ni asmar albunni, rangi ya chocolate, rangi ya nini ya maji ya kunde, huyu mweusi, huyu mweusi sana, huyu mweupe, yule mweupe sana, na mfano wa vitu kama hivyo. Unaingiwa na fulful, nywele za vipilipili, wengine wana juuda, nywele za maboga, wengine nywele zao za kuchilizika za mwagika kama vile tambi unavyoziona, kama nywele za Machina na wengineo. Sio sawa nywele za Wachina na Waarabu tofauti. Sawa, unaweza kuona sawa sawa, sio sawa sawa. Na aina ya rangi za nywele, yule na kipilipili chekundu, yule na cheusi, sawa. Mwingine kipilipili zimejisokota kama nzi hivi, ngumu, alafu nyekundu sasa, sawa. Mwingine zake nyeusi, mwingine laini kidogo, na mwingine nywele zake za kumwagika hasa, na mwingine ana nywele za maboga na mfano wa haya. Asili yake ni nini? Basi wanaeleza wanawazuoni, na Qur'ani inatupa mwongozo katika hili, wala hutababaika. Naam, al-adhan. Tunaendelea na darasa yetu baada al-adhan. Tubidi tuchukue muda kidogo, ni muda mfupi, ili ipatikane nafasi ya masomo darasa nyingine, tusichelewe sana. Na insha Allah kesho tutaendeleza hapo tuliposimamia. Kwa hiyo mifano miwili hiyo imetosheleza kwenye nukta hiyo niliyoitaja. Lakini jambo jingine, nukta nyingine ya msingi ambayo mtu anayetaka kujishughulisha na usomaji wa tarikhi na ili apate taswira sahihi na uhalisia wa mambo ulivyo, basi ni lazima mtu huyu awe na alilmu biusuli alahkami alshar'iyya wa alilmu bimaqadiri annasi wa manazilihim. Lazima mtu huyu awe na elimu ya misingi ya hukumu za kisheria, awe na misingi, ana elimu juu ya misingi hiyo, kwa sababu kila elimu au kila jambo lina misingi yake na taratibu zake. Kwa ni lazima uwe na utaalamu na elimu katika jambo hilo, uwe na elimu juu ya misingi ya hukumu za kisheria, lakini pia ujue nafasi na viwango vya watu na daraja zao.
Katika Uislamu, kwamba ujue hawa ni mitume wa Allah, hawa ni masahaba, hawa ni watu wema, hawa ni wanawazuoni, hawa ni wafalme, hawa ni watu hivyo. Ujue watu na daraja zao na namna Uislamu ulivyowaweka watu katika nafasi zao. Huyu ni baba na huyu ni mtoto. Hata katika jamii, unapofanya jambo lako la kushirikisha jamii, ukataka kuwakusanya mahali pamoja, ni lazima ujue utawaweka vipi, kwamba fulani atakaa mahali fulani na fulani atakaa mahali fulani. Amekuja huyu ni mzazi, baba, na hawa ni watoto. Bila shaka utatofautisha baina ya kumweka baba na namna utakaomweka mtoto. Hiyo ndio heshima. Kadhalika wamekuja hawa ni ujahaun nas, hawa ni viongozi, viongozi katika dini. Huyu ni shekhe, huyu ni mwanachuoni, huyu ni ustadh, na hawa ni wanafunzi. Lazima utaangalia namna ya kuwaweka katika daraja zao. Bali hata utakapokuwa wewe mathalan unataka kuzungumza na watu, umekwenda mahali ukaona, ukaambiwa uzungumze, utoe nasaha zako au miongozo yako. Hawa ni wanafunzi wamemaliza, wana degree hawa, au wanasoma elimu ya juu, sawa? Au hawa ni wanafunzi wako primary, wanafunzi wanasoma elimu ya awali mathalan, au hawa ni watoto wanasoma shule za msingi mathalan. Namna ya kuzungumza na watu wa aina hii, bila shaka utawakadiria watu kwa kadiri ya akili zao na maarifa yao. Ina maana katika ule uzungumzaji wako lazima zile maharatu tawasul ziwepo. Si mnasoma kwa school communication skills, maharatu tawasul, ili kila mmoja apate haki yake. Kama ni darasa, basi utaliandaa vipi kwa wanafunzi wa kiwango fulani? Tunazungumza historia, wewe historia hiyo unayozungumza na wanafunzi wa darasa la 4 ni sawa sawa na unapozungumza na wanafunzi wa mwaka wa pili au mwaka wa tatu wanaobobea katika mambo ya historia, utakuwa huna akili. Kwa hiyo basi hata katika namna ya usomaji, sio wakati wa kusimulia tu, hata wakati wa kusoma na kuchukua zile taarifa, lazima haya mambo uyazingatie, kwamba huyu ninayemsoma ni nani, manzila yake ikoje, sawa. Na wakati huo huo manzila hiyo utaitafuta kwenye kitabu na as-sunna kama iko. Haki ya Muislamu ni ipi na haki ya asiyekuwa Muislamu ni ipi? So, Muislamu mwana wa chuoni aliyesimama katika misingi madhubuti ya dini, huyu ni Muislamu, au mwana wa chuoni aliyekuwa na inhirafu na kupotoka katika jambo la dini, huyu ni mtu muadham na ana mchango mkubwa katika dini. Huyu alikuwa ni mujrim, ni mtu wa kawaida, lakini alikuwa mujrim, alikuwa mtu muovu. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Inaonyesha nini? Hivi mnadhani tutawafanya Waislamu wawe sawa na watu waovu? Wale waliosimama sawa sawa ni sawa sawa na watu waovu? La. Mna nini nyinyi? Vipi basi mnahukumu? Inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba kila watu watakuwa na nafasi zao katika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa kile walichokikadimisha katika umma. Kwa hiyo mambo haya ya msingi ya kujua misingi ya hukumu za kisheria, lakini pia kujua misingi katika kujua viwango vya watu na manazili zao, kadhalika kujua madlulat al-alfadh wa mawaqi'iha, kujua madlulat, kile kinachofahamishwa na matamko. Maneno haya yalikuwa yakizungumzwa katika wakati fulani yanamaanisha nini na mwahala mwake, wakati wa kufuatilia jambo la historia ya Kiislamu. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Minhaj Sunna na maneno mazuri anasema, la budda, ana maneno la budda an yakuna ma'al insan usulun kulliyatun yaruddu ilayha aljuz'iyat, yaruddu ilayha aljuz'iyat liyatakallama bi'ilmin wa adlin. Hapana budi kwa kila mtu, hapana budi kuwa pana kwa kila mtu misingi imara yenye kusheheni, ile misingi kulia ile iliyokusanya misingi ambayo yaruddu ilaiha Atarejesha kwenye misingi hiyo aljuziyat, yale mambo, vile vifungufungu vya maneno, zile tanzu za mambo, anakuwa anarudisha katika misingi hiyo. Limadha? Anasema liyatakallama biilmin wa adlin, ili azungumze kwa elimu na uadilifu. Ukikosa usuli alkulliyat, ukikosa usulun kulliya, sawa, ukikosa misingi hiyo katika fani zote au katika ilmu ambazo kulliyati hizo unaweza ukarudisha juziyati zako, utazungumza kwa ujinga na bila uadilifu na kwa dhulma. Hilo wewe lishike vizuri sana. Nazungumza maneno haya kwa sababu kuna watu wanapolizungumzia jambo linalohusu masahaba, ndio tunakwenda kwenye nukta ya msingi sasa hapo, ambayo tutakuja kuanza nayo kesho insha Allah. Nukta hii ya kukosa hii misingi, ndio pale mtu anapozungumza, anapowazungumzia masahaba hatafautishi baina ya kwamba hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni wale makafiri wa Kiquraish, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni wale wanafiki. Yani yeye hatafautishi baina ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na Abu Lahab, au hatafautishi baina ya Umar al-Faruq radhiyallahu anhu na Abdullah bin Ubay bin Salul. Wote sawa tu. Kwa hili la huyu na huyu ni sawa tu, sio sawa. Kwa hiyo hilo la kuwa na misingi litampa kitu kingine, nao ni at-tahari fima yarahu min al-waqa'i wal akhbar allati waqa'at baina a'yan as-sadr al-awwal. Itamfanya yeye awe na uchunguzi na kuchuja kuhusiana na yale anayoyaona katika matukio na taarifa, habari ambazo zimepatikana kwa wale watu maalum wa kizazi cha mwanzo, na njia yake itakuwa yeye ni ad-du'a lahum walistighfar lahum. Kila akitembea yeye huwaombea dua na kuwaombea maghfira, kwa sababu tayari ashapewa msingi na Qur'an. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Anatembea na msingi huu wakati akiisoma historia ya Kiislamu. Mola wetu tusamehe sisi na wale waliokuja baada yao, huwa wanasema Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala usijalie katika vifua vyetu, katika nyoyo zetu kuwa na mifundo kuwafanyia wale walioamini. Usijalie vifundo na chuki, tukawa tunazungumza kwa msukumo wa chuki. Tusifanye, usitujalie hivyo ya Rabbi, kwa sababu ni halaka. Kwa nini tuomba Allah usijalie hivyo? Kwa sababu ni halaka, ni maangamivu ikiwa wewe utawagusa watu hawa na una msukumo wa chuki. Huwaombee dua, huwatakii maghfira. Bwana, ma jara baina sahaba natakallam, la naskutu, la naskutu. Lakini lipi, yapi, yana ukweli upi? Sasa usivutwe na mkumbo tu wa watu wanaoambia waliokuwa na maarifa na thakafa ya mambo ya maskuli, wakagusagusa kidogo kusoma dini, wakasoma soma vitabu vya baadhi ya watu vikawaathiri watu wenye mirengo, kwa sababu katika tarikhi pia katika mambo muhimu ya kujua ittijahatul muallifin, hili ni jambo muhimu kabisa, wa tayaratuhum, kujua mielekeo ya watunzi katika uandishi wa historia. Sikujua manahiji zao ilipo, lakini kujua pia mielekeo yao kifikra, walikuwa na fikra zipi. Tumjua mathalan Ibn Jarir al-Tabari alikuwa ni mmoja katika maulama bingwa wa ahli sunnah wal jamaa, salimu al-mu'taqad. Lakini kuna al-Mas'udi Ali ibn al-Husayn bin Abdullah ibn Mas'ud, nasabu yake kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Shi'i mu'tazili, ni mshia mu'tazili, yat'anu ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kitabu Muruju Dhahab. Kwa ujue unapotaamali kwamba kumbe huyu ni mshia, ana mwelekeo huu.
Ngoja niangalie habari zake. Habari zake zichukua wapi? Al-Yaqubi Shi'i Rafidhi, ujue. Taha Hussein Ilmani, yuko mwandishi mmoja wa Kimisri amefariki mwaka 1973 akiitwa Taha Hussein, mwandishi wa vitabu vya tarikhi, lakini manhaji yake ipi? Ni mtu msekula, ameathirika na mambo ya kisekula na fikra mbovu kabisa, na Taha Hussein. Kwa hiyo wameandika kwa ndio hizo Fajrul Islam na kadha, utasikia mtu anazungumza rejea kwenye Fajrul Islam Taha Hussein. Man Taha Hussein? Kwa kujua ittijahatu za muallifin na tayaratuhum na afkaruhum, sawa, wa muyulatuhum, kujua vitu kama hivi. Kuna watu wamepikwa wakapikika. Sasa hili jambo ni muhimu sana kwa msomaji wa historia kulijua, la sivyo ataanguka mahali pabaya. Kwa haya niliyoyasema kwa leo inshallah itatosha, tutakuja kuendelea tena mara nyingine. Niliwahi kutangulia kusema kwamba maudhui hii ni pana sana. Yaani hapa tuko katika ufukwe wa bahari. Tuko katika ufukwe wa bahari. Na tukiendelea hivi mtaona kwamba kumbe ilikuwa kule kama ni maelezo tu ya awali yani. Lakini hatutakwenda sana, tutakuja inshallah kwenye nukta ya pili, tutatoa ufafanuzi kwenye darasa ya kesho. Mambo hayajanyooka vizuri wakati wa kutufaa, tutaoiba siku nyingine moja angalau tufupishe, alafu ndio tuanze, tusichelewe kwenye darasa zetu. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Lakini maneno yangu yote haya yatilia nguvu, tunatakiwa tusome, tena tusome sana. Hizi elimu za nusu nusu hizi hazitufai. Wewe ushasema kwa mimi nataka nijue dini yangu tu, kuswali, funga yangu, mtu asinidanganye na itikadi yangu, nijue mambo kidogo. Sasa ushajua hayo kidogo, mbona wazungumza mambo makubwa ya dini? Si utosheke na hicho chako tu. Lakini je, utafanya nini na hali ya ulimwengu ilivyojaa fujo? Utataamali nayo vipi? Hutawasikiliza? Hutababaishwa? Je, inapotokea upotoshaji sasa, ona watu wako sasa hao wanakwenda siko kwa sababu ya yale pengine wewe umefanya, umejizuia usisikilize watu usiowaamini katika dini yako, sawa, lakini wenzako hawajafunga mlango huo, utawasaidiaje? Utalia tu kwamba watu wangu wapotea, walia tu, au msaada wako utakuwa upi? Ni lazima tujikite kwenye kusoma dini kiukweli. Na wale waliosoma dini wakapita vioni, madarisi, wakakaa, ni lazima wakubali kutoka katika kiwango walichokuwa nacho waende kwenye kiwango kingine. Lazima. Haya ni maneno yanayozungumzwa siku zote. Lazima tutoke hapa tulipo tuende kwenye kiwango kingine. Ile misingi ya elimu tuliyoisoma tuiongezee nguvu, lakini pia tuitie katika utendaji, tatbiq, kwa kufuata kanuni na misingi ya utafiti wa mambo mbalimbali ya dini. Hii ni kiwango kingine mbali kabisa. Anayevuka kwenda hapo sasa, huyu anakwenda kwenye level nyingine kabisa. Yule aliyebaki pale chini kwamba mimi nitawasomesha watu hiki, nitasoma hiki, nitasoma hiki, basi nitahifadhi hiki, basi atabaki hivyo hivyo na elimu yake itadumaa. Atadumaa kifikra na pengine watirahu rifdi. Asemaje Ibn al-Wardi? Asemaje? Fatirahu rifdi fi dunya aqal. Maana yake nini? Tulisoma hapa Lamia Ibn al-Wardi, tunga mashairi na lazimiana na utaratibu wangu, mfumo wangu. Nataka kusema ushahidi wa maneno yangu uko hapa. Maana yake nataka kusema hujui kwa sababu qul bi'ilmin au iskut. Sema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.